Ni mtengenezaji na msambazaji wa mkaa mbadala unaopatikana Ngerengere, Morogoro. Karibuni sana wateja. Pia nauza asali, asali bora, nauza na majiko banifu. Mimi nimeamua kujikita kwenye biashara hii kwa ajili ya kutunza mazingira. Kama mama yetu Mama Samia Suluhu anavyotuhimiza tutunze mazingira, tusikate miti. Tumerithishwa, tuwarithishe. Kwa hiyo ninapotumia mkaa wangu, ninapotengeneza mkaa wangu sikati miti. Natengeneza mkaa wa kutumia mabaki taka kama vifuu vya nazi, malanda ya mbao, maganda ya miwa, maganda ya karanga, ndio mkaa wangu natengeneza hivyo. Kwa hiyo hapo nakuwa sijakata mti, pia nimetunza mazingira kusafisha mazingira. Pia nauza asali. Asali kutunza mazingira, tusikate miti ovyo. Naweka mizinga yangu ya asali kwenye miti. Miti ambayo imeshakomaa, natengeneza mzinga wangu wa kisasa, na lina asali pale, natunza mazingira, nyuki na wahifadhi vizuri. Asali pia ni dawa kama tunavyojua faida za asali. Inatibu maradhi mbalimbali kama kifua, magonjwa ya tumbo. Kuna ubora tofauti na mkaa tunaoweza kuutumia huu wa miti ya kawaida. Mkaa wangu mimi unao kwa muda mrefu, moto wake ni mkali, uwakaji wake ni masaa 3 na kuendelea. Pia mkaa wangu hauna moshi, ni rafiki kwa afya, hautoi moshi mkaa wangu. Mama lishe na baba lishe na wanajamii kwa ujumla, wananchi wa kawaida majumbani na maofisini na mashirika mbalimbali. Tuachane na dhana potofu za kutumia mkaa na kuni kwa kukata miti. Tutumie mkaa mbadala na kuni mbadala ambazo zinatengenezwa kwa kutumia matakataka yaliyotupwa mitaani ambayo haina kazi na chafua mazingira.
Shukrani sana.